Aache kuupotosha umma, na Watanzania tuwaombe kwamba wampuuze Polepole, wampuuze Polepole. Lakini pia Polepole na genge lake tunaomba wakubali haya, kila zama zina zama zake. Bado ana hangover, bado ana hangover ya kuona kwamba wao bado wako na serikali, wako kwenye sekretarieti ya chama, bado haijatoka hiyo. Lakini siku akiona kwamba katoka, serikali hii ya awamu ya sita ni serikali ina mambo yake, basi waache iendelee na mambo yake. Wao wakubali kwamba sasa na wao wakae pembeni, kila kitu kina zamu yake. Kwa hiyo tunamuomba Polepole na genge lake wakae pembeni, waiache serikali ya awamu ya sita ifanye kazi yake. Sisi Watanzania tuna imani na serikali ya awamu ya sita, na asifikiri Polepole maneno yake haya anayoyazungumza kuona kwamba Waswahili wanasema fumbo mfumbie nani mjinga, lakini mwelevu ataelewa. Amekuwa akitengeneza ufumbaji wa maneno ya kuonyesha kwamba Polepole ni muungwana sana, Polepole ni mzalendo sana, Polepole ni mwana CCM sana. Sasa mimi nawaambia Polepole na genge lake waache kutengeneza fitina. Sasa hivi tunajua, wote tunajua Polepole na genge lake katika awamu hii ya sita wanatumia kupandikiza chuki, wanatumia kupandikiza masuala ya udini, wanatumia kupandikiza masuala ya ukabila, wanatumia kupandikiza na kufitinisha masuala ya ukanda, kwa kuona tu kwamba labda kanda hii wameonewa, dini hii imeonewa, dini hii tunajua mikakati yao ni kutaka kuwagonganisha wananchi na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunasema Polepole aache, sisi tunajua genge lake, na akiendelea tu tutaenda kuzungumza mengi zaidi. Kwa hiyo ndugu wazee, katika kupata tunaposherehekea miaka ya 60 lazima tueleze pia na changamoto zake. Lakini sasa tuombe vikao vya chama vishughulike na huyu mtu. Tena huyu mtu ni mtu mdogo sana, anaweza akashughulikiwa na kikao cha tawi kule, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Wilaya anakotoka sijui anatoka wapi, wadili naye katika masuala ya maadili, si hatujui kwa kweli ni hawa. Lakini pia bunge kupitia spika katika mambo ya maadili hawezi akawa anaupotosha umma, washughulike naye. Hizi taasisi za vyuo, kama ni VETA, kama ni vyuo gani vya uongozi, hicho chuo chake cha uongozi anachosema basi tuambiwe kimesajiliwa au ni kimetengenezwa chuo cha kuandaa viongozi wahuni wa kuweza kupotosha na kuchonganisha nchi. Tueleze na kwa nini wamekaa kimya hawa wenye mamlaka ya usajili wa vyuo. Hicho chuo kama ni vyuo vikuu, kama ni vyuo vya uongozi, wawaeleze Watanzania hiki chuo cha anachojipambanua Polepole kwenye mitandao na sehemu zingine kimesajiliwa wapi, na kama hakipo basi hatua za kisheria zichukuliwe. Vinginevyo tunaweza tukiruhusu hivi vitu vinaweza vikaibuka taasisi za kuandaa wahuni wachache wakuja kupotosha nchi. Kwa hiyo mwisho nitaka kusema tunashukuru sisi katika miaka 60 hii tunaona mambo yanaenda vizuri, amani iko vizuri. Mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anaenda vizuri. Lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza Secretariat ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wake Comrade Chongolo, katibu mkuu Chongolo, kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kiutendaji. Hii ndio secretariat tunayoijua kwamba watendaji hawa wote waliomo kwenye secretariat Wametokana na CCM, hawakuibuka kama uyoga kama wakina Polepole wakajihalalisha na kuleta kauli mbiu CCM mpya, CCM mpya. Maneno yote yale yalikuwa ni maneno ya ubaguzi, ya kuwagawa watu ndani ya chama, kuonekana kuna watu bora na watu ambao sio bora. Lakini CCM ni ile ile iliyoasisiwa na baba wa taifa, iliyoasisiwa na TANU na Afro Shirazi Party. Lakini haya ndio ambayo nitaka niwaeleze kwamba Watanzania wamwepuke sana Polepole na wamuogope kama ukoma. Lakini ukiingia kwenda kuupotosha umma, umekuwa ukizungumza kuupotosha umma, hili halivumiliki. Kwa hiyo tunachotaka kusema kwamba Polepole sisi hatumjui ametoka wapi katika siasa za nchi hii, na tunamuomba akae kimya, na akiendelea kuupotosha umma na kuanza kuwabagua Watanzania kwamba wako Watanzania kutengeneza matabaka katika nchi hii, kwamba Rais Magufuli amebakiza nani? Hajawamaliza watu gani? Wahuni. Nani muhuni? Wewe ukianza kuwaita wahuni na huna utaratibu wa utamaduni, huna vielelezo vyovyote, maana yake wewe ndio muhuni.
Sasa huyu mwenzangu anayezungumzwa Polepole kweli ameonekana, tumemwona ameanza kuibukia kwenye tume ya Warioba. Na baadaye ameteuliwa kuwa DC. Na baadaye ameingia kwenye chama ni cheo cha juu sana. Na ndio aliyekuwa msemaji. Sasa na yale aliyokuwa anayasema ni yale yaliyokuwa yamezungumzwa na vikao vya chama. Hakuwa anasema kama yeye. Yeye amekuwa mtendaji wa chama, na kwenye chama huwa hakuna mwenye mamlaka. Mamlaka ni ya vikao, na kama mlikuwa mnamuona alikuwa anapata kuzungumuza baada ya kutoka kwenye vikao. Sasa kama mwenyekiti hapa anapozungumza sasa hivi, mwenzetu ana shule ya nini? Ya uongozi. Sijajua hata wanafunzi wake wanatoka wapi. Maana kama unazungumza uongozi, Chama cha Mapinduzi ndio kinachoongoza. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio inayoongoza. Hivi hii shule anayoizungumza inawafundisha hawa waliomo serikalini? Shule ya Polepole inawafundisha wale wanaoiongoza serikali? Au shule ya Polepole inawafundisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kukiongoza chama chao? Hakika Polepole hatendei haki. Najaribu hata kumlinganisha na nilihudhuria mazishi ya ndugu ya Comrade Kingunge kwamba mbwa wake wamemuuma mpaka akafariki. Sasa namlinganisha mbwa hao na Polepole anaposhambulia viongozi waliomteua, waliotambua wakampa hiyo nafasi. Leo anaona kwamba ni wahuni, hawana maadili, na kwamba upeo wao na mwanga wao umekomea tu kumwona wakamteua, lakini anaona kwamba hawana uwezo mwingine. Kwa kweli ninamshauri aache mara moja tena kuzungumzia hivyo vitu.